Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko katika kipindi cha baraka za Mungu. Tangu miaka 2000 Kristo alipokuja duniani, dunia nzima tuliingia kwenye kipindi cha neema ya Mungu ambayo ni ya kipekee sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyuma ya miaka 2000 dunia hii kulikuwa hakuna kitu ambacho tunakiona sasa hivi. Kulikuwa hakuna ndege, hakuna hospitali nzuri, hakuna umeme, hakuna simu. Dunia ilikuwa ni giza kweli kweli. Lakini baada ya Yesu kuja duniani, aliteka vipawa, akamnyang'anya shetani, akawagawia wanadamu vipawa. Wao wameokoka hawajaokoka, ndio dunia tunaiona kama sasa hivi, kwa sababu ya Yesu. Nuru ya kweli ilikuja duniani. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Naomba unisikilize vizuri. Mtu aliyeokoka na kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha, yuko kwa ukijua maandiko na ukaiamini kweli, wewe una nafasi nzuri ambayo Mungu amekufanya kuingia kuliko ile ambayo Adamu alikuwepo. Kila mmoja aliyeokoka, naomba unisikilize vizuri. Mungu amekupa nafasi. Tunasomaga juu ya bustani ya Eden, jinsi kulivyokuwa matunda, mifereji, almasi, chakula bure. Yaani unasema da, Adamu alituweka mahali pabaya sana. Ndiyo, lakini Yesu alikuja kutuweka mahali palipo bora zaidi kuliko sehemu ya Adamu. Ila kwa sababu mambo hayo Mungu atakufunulia katika asubuhi ya leo, ukiamini utayaona. Sasa somo letu la leo katika asubuhi ya leo ni sio somo, ni ufahamu, ujumbe kutoka mbinguni. Hii sio somo, ni ujumbe kutoka mbinguni. Ni juu ya kutambua kanisa la ufalme wa Mungu. Kanisa, au kwa lugha nyingine, kanisa ni sehemu ya ufalme wa Mungu. Katika ufalme wa Mungu kuna maeneo makuu matatu. Kuna mbinguni ambapo Yesu anakaa, kuna paradiso ambayo watakatifu waliomwamini Yesu wako wanapumzika, watanyakuliwa siku moja, watafufuliwa na kuweza ku. Alafu kuna sehemu ya kanisa ambalo hivyo sehemu hizi tatu ni ufalme wa Mungu. Ni Mungu anatawala. Mbinguni Mungu anatawala, Yesu Kristo ni mfalme. Alafu sehemu ya paradiso, paradise, ni watakatifu ambao hawana miili, waliolala katika Yesu, wamevaa, hawana miili tena, wanamsubiri Yesu awavike miili ya mbinguni, wanamsubiri pale. Hawako mbinguni watakatifu waliolala, wako paradiso, na hao wanatawaliwa, wako kwenye ufalme wa Mungu. Na vile vile wanadamu ambao ni sisi tumempokea Yesu, tuko kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote levo yetu, utawala wetu, mamlaka yetu, kama Yesu alivyo mbinguni ndivyo Mungu Bwana Yesu alivyo na mamlaka kwa watu ambao wako paradiso, na hivyo hivyo ndivyo alivyo na sisi kanisa ambalo tuko hapa duniani. Mamlaka yetu haitofautiani, neema yake haitofautiani. Na ndio maana Neno la msingi ambalo umelisikia sana ni neno ambalo unalisikia mara kwa mara, lakini hili neno mpaka upate ufunuo wake ndipo unaweza ukarukaruka na ukaanza kumshangilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipopata ufunuo litabaki ni andiko. Na hata mtu mwingine unaweza ukamwambia, kuna watu waja naongea nao nawapa ili andiko, alafu nikiwauliza kama kesho yake wananijibu kitu kingine tofauti, kinaonekana kama kinafanana lakini tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo neno linasemaje? Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Naomba hiyo glasi yangu hiyo na hiyo tishu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nieleze, utanielewa vizuri kwa neema ya Mungu. Hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni nini? Hii ni glasi. Nichukulie huyu ni Yesu. Amina. Huyu ni nani? Naomba uniangalie vizuri, unielewe vizuri. Usiponielewa kanisa, tunabaki mahali ambapo sio mahali pa kwako. Huyu ni Yesu. Na nielewa? Wewe ni mweupe umeokolewa. Wewe huyu ni wewe. Amina. Huyu ni Yesu. Sawa sawa. Sasa wewe Yesu alipokuokoa ulikuwa mweusi ti huko gizani, akakufanya kuwa mweupe kama hivi. Isaya imesema, Isaya 1, japokuwa dhambi zenu, Isaya 1 mstari wa 19, ni nyekundu kama damu, Bwana atawageuza mtakuwa weupe kama theluji. Bwana amesema atatufanya weupe kama sufu. Hivi tulikuwa weusi ti, tulikuwa kwenye Waefeso 5 mstari wa 8 inaniambia kwamba tulikuwa giza, tulikuwa giza. Mungu akatuokoa, akatufanya kuwa weupe pe, akatuingiza wapi? Mbinguni. Akatuingiza wapi? Ndani ya Yesu Kristo. Niangalie basi, uelewe mifano angalau itakusaidia. Wewe ni wewe hapo. Yesu akakutoa gizani, akatutoa gizani, akatuingiza ndani yake. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa mtu mwingine inawezekana asielewe, inakuwaje mtu anasema mimi nikiwa ndani ya Kristo? Ukiwa ndani yake humu kuna kila kitu. Amen. Umeingizwa ndani yake. Sasa ukiwa ndani yake, mitume walielewa hilo, na ndio maana maisha yao yalikuwa tofauti sana na maisha ya kanisa la sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Matendo ya Mitume 17 mstari 26. Unaweza ukajua mambo machache, ukapata ufunuo kwa hayo, utamnyanyasa shetani. Lakini usipoelewa utajifunza mambo mengi, lakini hata kupatia faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasemaje? Huko hapo Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 26. Biblia inasema, sikia kwa jina la Yesu. Twende kwa pamoja, lakini kitu kikubwa nataka upate, yaani yafunuliwe haya mambo, maana sio akili kuyajua, ni kuyapokea kwa ufunuo na ni kuyaamini na kuanza kuyaishi.
Wala sio ngumu. Biblia inasema Matendo ya Mitume 10, niangalie haya ni matendo mitume waliamini hicho. Angalia 10 na 26. Mungu anasema naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. 27. Ili wamtafute Mungu. Mungu alijua kuna taifa la Tanzania. Ukija Afrika, hata Tanzania kuna lugha sijui 100 hapo Tanzania. Ukienda kwa wenzetu kama Ujerumani ni lugha moja tu. Ukienda South Korea, hata South Korea, North Korea, hata kama wamegawanyikana wanaongea lugha moja. Uingereza yote ilivyo kubwa ni lugha moja tu. Kija huku mimi sijui hekima ya Mungu, kuna lugha du, du, du. Tukifika mbinguni tutamuuliza Baba mbinguni. Mimi sielewi. Ukivuka tu mkoa wa yaani hata humu Dar es Salaam kila mtu ana vya kwake. Lakini mimi sielewi kwa wenzetu hamna. Ukikuta ni wa Poland wote watazungumza Kipolandi nchi nzima. Ukikuta ni Italy wote watazungumza, hakuna Kiitali Kiitiali na Kiitali hamna. Lakini kwetu ukivuka tu ukaenda Uganda, huyu anazungumza hiki, huku Kinyoro, huku Kitoro, huku Uganda, huku ni. Sasa unasema Mungu sisi nini? Lakini vyote tutavijua kwa Mungu. Lakini ngoja tuendelee, hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, kwanza mstari wa pili, Isaya 9 kwanza mstari wa pili anasema watu wale waliokwenda katika giza. Nimekwambia zamani tulikuwa tunatembea kwenye giza. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Hiyo nuru ni nani? Yesu Kristo. Anasema mimi ndiyo nuru ya ulimwengu. Wameiona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Tulikuwa hiyo ni sisi. Mstari wa 3, umeliongeza taifa. Taifa lipi hilo? Taifa teule, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, kama inenavyo kwenye Petro. Amen. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Haleluya. Yaani Mungu ameongeza taifa, taifa lake ameliongeza.
Oh yes.
Amefanya nini? Alafu umezidisha furaha yao. Mpendwa, tafuta kuelewa vizuri kilichokutokea baada ya kuokoka. Umezidisha furaha yao, wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahiavyo wanapofanya nini? Wagawanyapo nyara. Mstari wa 4, kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake. Bwana alivunja nira ya dhambi, alivunja nira ya Ibilisi aliyokuwa ametufunga, alipiga akaivunja, akatutoa kwenye utumwa.
Bwana asifiwe. Anaendelea, na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea kama katika siku za Midian. Bwana amemmaliza Ibilisi aliyetuonea, aliyetutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 5 anasema, maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo na mavazi yaliyofiringishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kutiwa motoni. Yaani kila kitu, silaha ambazo adui alikuwa amezitumia, Bwana we Yesu mwache, kafanya kazi kwa ajili yetu. Sasa anakuja anakueleza aliyofanya hayo mambo ni nani, na kutupa furaha isiyokoma. Amen. Naomba msikilize, sikia upate kitu. Unajua kama neno la Mungu haliwezi kukusaidia, hata mtu angekupa maburunguti na mafurushi ya euro na paundi, nakwambia utatoka kwenye taabu. Kama Bwana hajafanya kitu kwako, hakuna kitu kitakachokuletea furaha na amani zaidi ya huyu Yesu. Kama uweza ukamwelewa, akakufanya kuwa na kicheko, ukawa chumbani kwako huko kwenye maombi unasikia kicheko cha Roho Mtakatifu, nasema Bwana, hivi umenifanyia haya? Na Roho Mtakatifu anakusudia nitaku. Bwana anatupa kicheko kama watu wanapovuna, kama watu wanavyokuwa wanavuna. Siwezi nikakuuliza muulize mwenzako una kicheko, muulize ana kicheko, na kuuliza wewe ujioji una kicheko ndani, ujioji mwenyewe. Siwezi nikakwambia muulize mwenzako, hamna, jioji mwenyewe. Kuna kicheko cha ushindi, kuna kicheko ndani yako, au kuna majivu? Kuna kicheko cha shangwe. Maana Biblia inasema ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Sasa kwani Roho Mtakatifu ana mambo ya pesa? Eh? Bwana asifiwe sana. Warumi 10:10 mstari wa 17. Ufalme wa Mungu si kula na kunywa. Kama ufalme wa Mungu upo, kuna amani, kuna furaha katika Roho Mtakatifu. Sasa twende, angalia mstari wa 6. Anasema hivi, maana kwa ajili yetu, hebu sema kwa ajili yangu, sema kwa ajili yangu. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Na mwangalie huyu mtoto. Nilikuwa nawasomea Bless na Noela, anasomea maandiko haya. Unajua watoto wakisikia andiko lolote linahusu mtoto wanakutegea masikio vizuri mpaka wakacheka. Nikasema Yesu unajua alizaliwa mtoto, lakini alikuwa na tofauti. Ninyi watoto lazima muone Yesu anavyowapenda. Yeye alikuja katika hali yenu ili awafanyie kitu cha tofauti. Anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Angalia sasa, angalia mabega yake yalivyo, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Ndio maana nakwambia kuna watu wamechafua mabega. Sasa hao wamewekewa na wanadamu na ni tishio kwa ulimwengu, lakini haya mabega yake haya, huyu ni Mungu mwenyewe aliamua. Aliyekuwa anajua kuchafua mabega duniani hapa ni mtu mmoja alikuwa anaitwa Idi Amin Dada. Wewe kama ulijawahi kumsikia, alikuwa na vyeo vyote.
Maso si nani, yani ana view zote, chafua mpaka akachafua mpaka akasema na Tanzania huku ni ya kwangu. Najua mabega yakichafuliwa unaweza ukafikiria lolote, yani kwamba Bwana Yesu sasa. Wengine anasema mimi ni wa milele. Haya mabega kuchafuliwa hivi alafu mniambie nitakufa, hakuna. Sasa wewe Mungu amekupa neema, amesema wewe kama ulivyo, binti kama ulivyo, mama kama ulivyo, Bruno kama ulivyo, sasa wewe ingia humu ndani umvae huyu mtu alafu utembee kwenye hiyo dunia. Kila kinachokuangalia kinakuangalia yule uliyemvaa. Ukijiangalia wewe utapigwa mno. Ngoja nikwambie, hata kama, sikiliza, hata kama ni trafiki mkubwa, ndo bosi wa matrafiki wote, kama akiingia barabarani akavaa kama mimi, hata akinisimamisha hivi sisimami. Kwa sababu gani? Hana mavazi. Lakini ukishaiona ile vazi lake jeupe na zaidi, au amevaa huku peupe lakini hana ile ngao ya mamlaka, ni wa kawaida tu. Hata Mungu amemleta huyu akawaambia wanadamu, mvaeni huyu, alafu mkitembea shetani atakuwa anadondoka mbele zenu. Watu wanamkataa, hawataki kumvaa huyo, anasema tutaenda wenyewe, tutatoka wenyewe kwenye dunia hii ambapo shetani na malaika zake wametupwa, anayemweza tu. Na ndio maana anasema kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Sasa hilo neno huwezi ukalielewa mpaka umeelewa umemvaa nani. Biblia inapotuambia kwamba tumefichwa ndani ya Kristo, haya mavazi Kristo kuwa ni vazi lako ni hatari. Ni hatari. Ndio maana kwa jina la Yesu, pepo toka toka. Yaani utakiwi hata siku moja. Ngoja nikupe hii siri. Ukishaelewa hiyo, hata siku moja huwezi ukatoa pepo ukatoa jasho. Hata siku moja. Hata siku moja. Shetani sikia, yaani unajua mimi ni unajua nimekuja. Si niangalie mimi. Ndio maana mtume alikuwa anawaambia yule mwenye mapepo ya kiwetu anasema tuangalie sisi. Angalia tulivyo. Tuangalie sisi. Sasa unafikiri alikuwa anaangalia yale mapepo ndani, aliangalia ya uwezo, yalimwangalia Yohana na nani? Kwanza tuangalie. Tuangalie sisi tuliyemvaa. Na kwa huyo tuliyemvaa kwa jina la Yesu. Simama. Lazima utujue tuliyemvaa. Tuendelee. Anasema hivi, mstari wa 6 anasema maana kwa ajili yetu kwa ajili yetu, kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Yaani alizaliwa kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya kitu kingine. Mungu alimleta huyu mtoto kwa ajili yetu. Tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Mstari wa 7, maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi. Namuona huyu ni Bwana wa majeshi. Unajua kila sentensi Mungu anapozungumza anamleta huyu mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Na anakwambia yeye sasa ni Bwana wa vita. Yaani hapa kanisa, hebu nikwambie wewe, hebu sema, usimwambie mwenzako, jiseme mwenyewe, usikae kizembe kizembe, nisikae kizembe kizembe. Jisemee mwenyewe, nisikae kizembe kizembe, kivivu kivivu. Yaani Mungu hawezi kumleta Yesu, umvae Yesu mahali ambapo hapa hakuna. Hapa ni uwanja nikwambie ukweli uhalisia, hapa ni uwanja wa vita. Duniani ni uwanja wa vita. Unanielewa? Duniani ni uwanja wa vita. Sisi tumeokolewa, shetani tumemshinda, lakini shetani yuko hapa hapa, mapepo yako hapa hapa, nguvu za giza ziko hapa hapa, zinakutamani kama nini, na zinashikilia watu wengine wasifurukute. Ndio maana Mungu anasema peleka injili ya ufalme. Amen. Wafungue waliofungwa. Waliofungwa wako zamu ya kuzimu. Unapishana nao kila wakati, hata uko unakuja kanisani. Wamefungwa. Wamefungwa na nani? Unajua kanisa waga kuna kitu kimoja, yani kiko kwenye akili, yani akili siwe akili, kwa sababu kuna watu wanafikiria kwamba namhubiri Yesu, lakini Biblia imesema huyo mwanamume atakayezaliwa atamponda kichwa nani? Na yeye atajaribu kukutafuna kisigino. Amekupa mamlaka na anasema nimeweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wake. Sasa adui wako ni nani? Kuna watu wananiangalia kama vile wananipiga picha. Mwanzo sura ya 3. Umemvaa Kristo, umepewa kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14, soma hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome mstari wa 13, 14. Mwanzo mstari wa 3 mstari wa 13, 14. 1, 2, 3, nisome. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka. Nyoka alinidanganya nikala. 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. 15. Angalia mstari wa 15, naomba uangalie vizuri. 15 unasemaje? Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Sasa akuzungumza ninaweka uadui. Hakusema ninaweka uadui. Anasema nitaweka. Future. Upo pamoja? Naomba uangalie vizuri. Unajua kanisa kuna vitu ambavyo hapana, yani mtu anaweza akaambiwa ni kweli kiroho sisi tuko mbinguni, tunaishi mbinguni, lakini mwili uko duniani. Unanielewa? Kiroho kabisa tumeketishwa pamoja na Kristo na tuko juu ya mamlaka na juu ya shetani na juu ya kila kitu kabisa, kama ilivyo Waefeso ile 2 mstari wa 4, 5, 6. Kabisa tumeketishwa juu sana. Lakini unajua unaweza ukapewa ofisi Kwanza usijitambue uko wapi. Pili, usitambue maadui zako. Hiyo ni hatari. Hapo maadui wanaweza akakulaza hata huko ukiwa kanisani, wakakupiga usingizi huko mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo watu wengine wakaanza kusema humu ndani ya kanisa kuna wachawi. Sio wachawi, ni wewe tu mnalila. Sasa ukilalia kiti mpaka hivi, si uinuke tu kama kwenye nani, ili kusudi ukae vizuri upate chakula cha uzima. Haleluya! Sasa angalia mstari wa 15. Biblia inasema hivi, nami nitaweka. Mungu asemi ninaweka, nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Nitaweka uadui. Adui, wewe una adui yoyote mwanadamu? Adui yako ni shetani. Lakini Mungu amekupa, amekuvika Kristo Yesu ili uweze kumtandika huyo adui. Haleluya! Zamani tulinyanyaswa. Mungu amekupa, amekuvika, amekupa uwezo. Na anasemaje katika Luka? Kwa hiyo ujue Mungu amesema nitaweka uadui kati yako wewe shetani na huyu mwanamke, na juu ya uzao wake na uzao wako. Kwa hiyo na shetani naye ana uzao wake, na huyu Mungu ana uzao wake duniani. Bwana Yesu sasa. Biblia inaposema kwenye Waefeso ile 6 mstari wa 10 anaposema vaeni silaha zote za Mungu mpate kushinda, mvae Kristo. Ndio maana yake. Anasema vaa. Yaani huko mahali mtu hawezi akakwambia bwana vaa silaha wakati hakuna vita. Hilo neno linatumika maeneo ya vita. Vaa silaha. Hapo nasema, oh, ulishawahi kuwa vaa silaha unaenda kwenye harusi? Bwana asifiwe sana. Haya ni maneno ya kivita. Neno la Mungu, kuna watu wanasoma neno la Mungu lakini hawasomi katika mtazamo wa kujiona. Haiwezekani. Biblia ikasema sisi ni washindi. Unashindaje mahali ambapo hakuna vita? Na Biblia inasema yeye ashindaye, yeye ashindaye. Sasa inawezekanaje Biblia ikatumia? Unajua kuna maandiko yanatuambia sisi tumeshashinda kila kitu. Lakini Mungu anataka uvae mentality ya kujua kwamba adui by force by power lazima anapita hapo. Kama una moyo legelege wa kizembe, takaa hata umezaliwa kwenye familia watu hawajaokoka, hapo kikao kinakaa, jamani pole pole kwa kuokoka. Wokovu ni pole. Ni wewe mwenyewe unakuja kanisani, tunakufundisha namna ya kutembea kwenye ufalme, tunakufundisha namna ya kukaa kwenye kanuni. Hata sisi tuliokoka tukatengwa, tukaachwa na ndugu, tukaachwa na wazazi, tukakaa miguuni pa wachungaji, wakaanza kutufundisha sasa, achana na hayo yote, Mungu atakupa mara 100 kila kitu, kwa sababu umeingia kwenye ufalme. Lakini unafundishwa kanuni za kifalme, unabaki kizembe. Mnisamee viongozi. Bwana Yesu sasa. Kuna watu ambao mnisamee kidogo. Nilikuwa nimelipokea lakini baadaye nikaanza kuisikia kwamba hii sio sawa. Tumefundishana kwamba hata unapokuja kanisani kama hujajiandaa kutoa sadaka kwa Yesu usitoe. Kwa sababu hizi ni kanuni za kifalme zilizotutoa. Wewe mwenyewe inabidi ufike kanisani, ujiandae nyumbani. Ukifika hapo utafute bahasha yako mwenyewe, uiweke sadaka yako, ni sadaka ya shukrani, ni sadaka wewe mwenyewe. Lakini sio nikwambie hebu chukua bahasha nakupa nini. Wewe si ndio wakubarikiwa. Wewe labda mgeni, tunasema mgeni kama hujui principle ya ufalme, nyosha mkono tutakupa bahasha. Lakini wewe umekaa hapa, Mwaka hapo nikwambie nisimame hapo neti nakupa bati hiyo hamna. Hiyo hapa. Hiyo hapa. Ni lazima akili itiwe akili. Ninaenda kubarikiwa kanisani. Ni wewe mwenyewe ujitambue. Tulifundishwa kanuni za kifalme. Tulifundishwa na tunaendelea kufundishwa. Ukija kanisani, hata kama ulikuwa na umaskini wa kulaaniwa mara 1000, ukiingia kanisani lazima ubarikiwe ukikamata kanuni za kifalme. Lazima. Umeingia ndani ya mwana wa Mungu. Ndani ya Yesu hakuna umaskini. Ndani ya Yesu hakuna magonjwa. Ndani ya Yesu hakuna mauti. Umehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza na kuingizwa. Wakolosai 1 mstari wa ngapi? Wa 13. Naye alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa unapokuja kanisani, unakuja kufundishwa kanuni za kifalme. Unataka kubarikiwa? Unaweza ukakaa kanisani yaani kabisa watu ni mbaya sana. Labda inawezekana kwenye familia, mimi tangia dunia inaumbwa naamini hivyo mpaka nilipokuja kuokoka, kwenye familia yangu upande wa baba au mama, hakuna duniani tangu Mungu alipoumba mbingu aliyekuwa ameshawahi kupata neema ya wokovu. Nikawa limbuko. Sasa kila mmoja mwanzoni anakuambia pole kwa kuokoka, pole kwa kuokoka. Unajiuliza hapa sasa hivi pole kwa kuokoka. Alafu unawezekana baadaye wakaniambia hili jamaa inaonekana limekutana na watu wenye akili nyingi sana. Akili nyingi sana. Wakamfundisha mpaka namna ya kuvaa, mpaka namna ya kuongea. Sema nimeingia mahali pengine hampajui. Ni mfalme Yesu. Huwezi ukawa ndani ya mfalme maisha yako yakabaki vile. Ni kwa sababu umefundishwa. Hii sio dini, kuokoka sio dini. Sio kuhama kwenye sijui kwenye huu kuingia huku. Sio kuhama kwenye Uislamu kuingia kwenye Ukatoliki, au kuhama Lutheran kuingia. Niliingia huko kwa sababu nilioana na huyu. Hapa hatuingii kwa kuoana, tunaingia kwa sababu tumefungamanishwa na mfalme Yesu. Haiwezekani. Ukiona mtu anakaa nyumbani mwa Mungu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, kilio ni kile kile, shida ni zile zile, unajua huyu ni mwasi ndani ya ufalme. Ni roho ya uasi tu, moyo mgumu tu. Bwana asifiwe sana. Ni mambo tu umeishikilia tu. Unafundishwa kanuni ya ufalme, unafundishwa namna ya kutembea, unafundishwa namna ya kufanya Mungu akubariki. Moyo ni mgumu. Mwaka wa kwanza, wa pili, hakuna matunda. Wa nne, wa tano, wa sita, unasema ngoja nirudi duniani. Nenda duniani, utakutana na huko. Lakini kwa Mungu, Mungu ni wa yote katika yote. Msikie Mungu kwa bidii. Kwani Mungu amesemaje? Amesemaje? Kumbukumbu la Torati 28. Soma. Haleluya. No, watoto wa Mungu, Mungu wetu ni mwema mno kuliko unavyowaza. Baba yetu wa mbinguni ni mwema mno. Sawa? Hii soma vizuri Wakolosai 1 mstari wa 13. Ukishahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza ukaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa Mungu, unakutana na kanuni. Niliwaambia siku ile ya kwanza nenda Rwanda. Nilipofika Rwanda nimeingia tu, nilitaka kugongwa na gari. Mimi nimezoea nikiendesha gari huku Tanzania naendeshea mkono wa kushoto. Nimeingia tu na nani jamaa aliniangalia akasema, yaani walinihurumia tu. Akasema tena kama gari ingekuwa inatokea huko ingekubamiza vibaya sana. Hii sio njia. Hapa huko Tanzania unatakiwa uendeshe gari mkono wa kulia. Sasa nimeingia kwenye ufalme mwingine, himaya nyingine. Wewe ukiingia umezoea, mimi Tanzania naendeshaga kushoto, huku utabamizwa. Huku wanakuambia pita kushoto, kule wanakuambia pita kulia. Useme sijazoea, mimi naenda hivi hivi. Utaumia.
Nikaendesha gari kama ninavyozoea kuendesha Dar es Salaam. Bahati mbaya ilikuwa ni usiku. Napita tia tia. Mimi naona tujiti tunawaka tia tia. Kesho yake napita matrafiki wananisimamisha. Gari yako ina fine speed mita $120. Hii mbona sijasimamishwa na trafiki? Kule hamna trafiki. Wewe umezoea Tanzania unasimamishwa. Kule hamna trafiki. Ni kamera tunaweka pa. Utaipata mbele. Pa. Hapa inatumwa mitandaoni. Gari hiyo inadaiwa, nasimamishwa. Ninakosa gani mbona? Hapa. $120 elfu ngapi? 200,000, 300,000 za Kitanzania. Unazitoa mwenyewe. Umezoea huu, tumezoea kwenye ufalme mwingine. Kama trafiki hajanikamata huyo. Mazoea ni mabaya mpaka ule new to our mind, mpaka tufanye upya kwenye zetu. Tuweze kuona benefit, faida za ufalme. Angalia Mungu katika Kumbukumbu la Torati 28. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia mstari wa kwanza pale. Kumbukumbu la Torati 28 kwanza mstari wa kwanza, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Sasa ndio maana hapa naweza nikaongea mtu mwingine analala. Hivi kama unalala, unafikiri si utakaa kwenye matatizo tu? Maana uelewi hata kinachoongelewa, ukisikii. Na kama unasikia ukielewi. Na hapa Mungu ameweka kanuni. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Unaweza ukabadilisha maisha yako kwa njia ya leo. Mungu asema uliyoyasikia mwaka jana, leo ndo siku yako. Amen. Sema leo ni siku yangu. Mungu anasema maagizo ni kuagizayo leo. Anasema ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Mungu anataka ubarikiwe. Mungu anataka ubarikiwe. Naweza ukasema mchungaji, lakini ni agano la kale. Fungua waraka wa 3 wa Yohana mstari wa 2. Bwana asifiwe sana. Waraka wa 3 wa Yohana mstari wa kwanza na wa pili. Mungu anazungumza pale kwa Gayo, wewe weka jina lako. Kama ni Mary weka mpenzi. Tena Mungu anakuita mpenzi. Ewe mtu Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa 3 wa Yohana. Waraka wa 3 wa Yohana. Waraka wa 3 wa Yohana. Ina sura moja tu, mstari wa kwanza na wa pili. Pale kwenye Gayo weka jina lako. Kama ni Joseph weka Joseph, mpenzi. Mungu anakuita yani my beloved. Bwana asifiwe. Anasema mzee kwa Bruno mpenzi. Mpaka Mungu anakuita mpenzi alafu ushtuki. Weka jina lako pale. Mungu haongei na watu waliokwenda paradiso. Huyu alishaenda kwenda paradiso. Sasa leo Mungu anaongea na wewe. Anasema wewe sasa kwenye mzee weka kijana kama ni kijana, kama wewe ni mzee weka mzee. Vyovyote tu weka pale. Kama wewe ni baba unayesema baba, anasema kwa baba, kwa nini, kwa vijana, kwa nini Mungu amezungumza. Sasa anasema wewe kijana, wewe mama, weka jina lako mpenzi, nimpendaye katika kweli. Mungu anakupenda katika kweli, sio uongo uongo. Anasema mpenzi, anarudia tena mstari wa pili, my beloved. Mungu anakupenda. Anaendelea, anarudia hilo neno mpenzi, naomba. Yaani mpaka Roho Mtakatifu anaomba. Yaani sio kwamba wewe unaomba ufanikiwe. Roho Mtakatifu anaugua. Sasa hii ni sijui kama inakuingia.
Roho Mtakatifu anaugua ndani ya Mtume Yohana, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Napendwa, hapana, kuna namna. Tasoma mstari baada ya kumaliza mstari mwingine wa mwisho, ukuelewe, mtu uelewe. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Kama una watoto, Mungu anataka wafanikiwe. Una biashara, Mungu anataka ufanikiwe. Una kazi, anataka Mungu afanikiwe. Una hii, anataka ufanikiwe. Una kila kitu, Mungu anataka ufanikiwe. Hata kama unakaribia kuoa, Mungu anataka ufanikiwe harusi yako. Mambo yote maana yake ni yote, hakuna kilichowekwa nje. Penzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Yaani tumetangaza siku ya Ijumaa. Hebu sema siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa tutakuwa na ibada kila Ijumaa kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Tumebadilisha ratiba. Wale ambao wengine wanaweza wakapenda kuomba wenyewe usiku wakaja kwa ajili ya kujiburudisha na Bwana, milango iko wazi. Lakini ibada tumebadilisha. Tuna ibada ya kutaka watu tuwaombee, tuwafundishe, wafunguliwe. Sio mapenzi ya Mungu. Mungu hakuumba hii dunia ikaliwe na umaskini na laana. Ndio maana Yesu alikuja msalabani. Ijumaa Yesu alikufa msalabani. Siku ya Ijumaa akachukua laana zetu, akachukua magonjwa yetu, akachukua aibu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Kwa kupigwa kwake tuliponywa. Kuponywa, hilo neno kuponywa ni sozo. Kuponywa na umaskini, kuponywa na magonjwa, kuponywa na laana, kuponywa ni kuponywa. Sasa siku ya Ijumaa kuanzia saa 9 ninaomba kwa jina la Yesu, kanisa zima, kama una rafiki yako amekaa, oh, haleluya, mambo hayaendi hapa, sio dhehebu. Hata kama watu wengine watakuja wakabarikiwa wakakaa sawa, wengine akasema hapana, tuna pa kwetu, ila tulikuwa tumefungwa hatukupata msaada, tumeamua kuja hapa kuchukua msaada, waje tu. Lakini Ijumaa ni malango yamefunguliwa. Watangazieni marafiki na ndugu, twende Ijumaa. Kuna Ijumaa ya Yesu aliyokufa msalabani, kuna Ijumaa aliyosema imekwisha, imekwisha. Ni Ijumaa ya mambo kuisha. Kila Ijumaa saa 9 mpaka saa 12 mchana, sio usiku. Sisi watu wa kuruka useme usiku, mchana. Waleteni wote, watafute, watoe kwenye kila eneo, waambie twende, kuna mahali kuna maji yamechemka. Haleluya! Walete marafiki zako hapa hapa, na ukija uje unajua umekuja kuhudumu vile vile, maana anaye wewe unakuja kuhudumu kila mtu kanisani. Mimi nitakuwa nahubiri, wengine wakati mnahudumu matatizo yenu yanaisha. Usikae nyumbani wakati tumetangaza mbiu ya Bwana, kila mmoja. Alafu vitenge havitatosha, sijui wenye mapepo ni njoo na kitenge cha ziada na kanga, ukisema hii ni ya kazi. Unaweza ukakaa, mwingine anasema nilipokuwa zimekaribia saa 8 nikasikia kichwa kinaanza kunizungusha we, nikasema nipumzike huko vitani. Nyanyuka, unasema kichwa utaponea huko huko. Unanielewa? Ndivyo ilivyoandikwa Mathayo 11 mstari wa 12, tangu nyakati za Yohana mpaka sasa, mpaka sasa ufalme wa Mungu tunateka. Naomba wa mama, vijana, wa baba, jeshi la Bwana, tujue Ijumaa ni siku ya kuingia kukomboa waliotekwa. Usikae nyumbani wakati tunaingia kukomboa na kuleta watu kwenye ufalme. Haleluya. Ukisikia kuja mapema asubuhi unasema leo nataka yule yani leo usije pitia mtu mwambie twende. Mwingine aseme siumi, lakini twende uangalie wanaopona leo. Sisalia ndio wewe ulishawahi kuona watu wanapona? Ulishawahi kuona kiziwi anasikia? Twende. Mlete. Na Mungu atakubariki. Kila Ijumaa, kila Ijumaa ni siku Anasema Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya watu hawa. Ijumaa ipige kengele. Amina. Jeshi ni jeshi. Kwa hiyo Biblia inasemaje? Upo au umeacha njia? Mungu anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako. Unaona mambo hayo? Mungu anataka kwenye mambo yetu yote tufanikiwe. Kwenye roho tufanikiwe. Kwenye nafsi tufanikiwe. Wewe ni mpenzi wa Mungu. Sasa, Mungu akitaka nibariki. Hayo maombi futa. Futa. Amina. Hayo ni maisha ya dini. Sasa nasoma andiko la mwisho. Andiko la mwisho ni hili. Amina. Nimekupa andiko la mwisho. Yakobo. Nimesema liko andiko la mwisho. Ndio hilo. Yakobo 1:17. Hilo. Halafu upate kuelewa. Ukielewa ili andiko kila wakati mimi nilipokuwa ili eneo andiko limefunuliwa, nikaona vizazi, watoto, wajukuu zangu, wajukuu zetu, wajukuu na vitukuu, nikasema wow, huu mstari utatimizwa kwa Yakobo 1 mstari wa 17. Anasema hivi, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili ushuka kutoka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Sikiliza vizuri huu mstari unavyosema. Yakobo 1 mstari wa 17. Biblia inasema hivi, kila kutoa kuliko kwema. Nimekufundisha ukikaa kanisani mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, na kueleza kabisa hali kama yani, kwa sababu hatuna vita kusema tuna mateso ya Kristo, umehubiri Injili, Mungu wamekutia gerezani. Mimi nazungumzia mambo, nazungumzia maisha. Lazima ubadilike. Mungu lazima kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili ushuka kutoka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Huu mstari una maana ipi? Una maana hii. Isikilize vizuri kwa ufahamu. Una maana hii. Nisikilize, unaniangalia. Mstari huu una maana hii. Maana usipoelewa mstari utabaki hivyo hivyo. Unaweza ukageuka kidogo shingo. Unaiona hiyo saa nyuma? Saa 6 kasoro. Sawa eh? Mshale umekaa. Kuna mishale miwili. Sawa eh? Zamani watu walikuwa hawana saa kama hii. Tuko pamoja? Walikuwa hawana nini? Saa. Walikuwa useme mchungaji anaenda simu madhabahuni. Hapana, hapana. Haya nikishayahubiri yana rekodi. Walikuwa hawana simu kama hii. Ukiwa na simu nzuri, rekodi ujumbe. Hautasahau. Mimi mwenyewe na rekodi, najisikia mwenyewe nasikiliza. Halafu walikuwa na kitu chochote, hawana saa, hawana simu, hawana nini. Walikuwa wanategemea ili wapate muda. Muda. Kuna watu wengine walikuwa wanachukua mti au yani kama mkuki, wanauweka mahali mrefu mrefu, alafu wanachora duara, wanazungusha duara zile, yani jua likichomoza tu kama saa moja, wanajua lile duara inaanzia wapi, wanachora. Likipanda kuna mahali likifika, yani baada ya muda wanajua hii ni saa 2, wanajua hii ni saa 3, wanajua ile duara wangeweza kuligawanya, kwa sababu ikifika linaenda linaenda linaenda, duara linakuwa linazidi kufanya nini? Huu ndo mkuki wetu. Amina. Sawa eh? Jua limechomoza huku, likiwa limechomoza huku, Maana kivuli kinakuja huku. Amina. Kuna umbali wa hiyo glasi, kivuli chake utakuja mpaka hapa. Wanachora duara inaenda mpaka huko. Jua linapoongezeka kile kivuli kinajivuta, linapiga, kile kivuli kinakuja, linapiga. Ikifika saa 6 kamili pap katikati, kivuli kinakuwa wapi? Unaweza ukakiona kivuli hapo kinakuwa kama kimefunika hapa kwenye center, hakiko huku wala huku. Naomba unielewe mwana wa Mungu, siponielewa ni ngumu. Sasa Mungu anasema hivi, mimi Mungu mnaona majira yana jua linavyotembea, kuna hali ya mabadiliko, kivuli kinabadilika, kinabadilika, kinabadilika. Sasa mimi Mungu sio kivuli cha kugeuka geuka, ninakaa senta, nimenyoka. Kizazi na kizazi kinachokuja kinanikuta mimi Mungu nimenyoka pale pale. Kizazi chochote kikinitafuta kitanikuta pale pale. Generation after generation, kizazi na kizazi kikinyanyuka tu kamwambia Mungu uko wapi? Ndio maana kitabu cha Waamuzi, kwenye giza akina Gideoni, akina Debora, akina Samsoni, hata kama wamemtoboa macho, akasema Mungu alipomlingana. Tunaposoma Biblia inasema kumlingana Bwana ni ile hali ya kujua Mungu haujabadilika. Wewe sio kivuli unakwenda hivi wala unarudi hivi, lakini uko senta pale pale, kizazi na kizazi. Kwa mtu anayeamua kukutafuta anakuona, hawi mbali na kila mmoja wetu kwenye vizazi vyote anayemtafuta. Kwenye Malaki Mungu akasema, Malaki 1:6, mimi ni Mungu ambaye sina kigeugeu. Hageuki geuki, ni kizazi na kizazi. Kwa mtu anapomtafuta, umekuja kanisa unasema Mungu, nataka nimuone Mungu, nataka Mungu anitajirishe, nifanye kazi yake, nataka Mungu anitendee mema. Utamuona kwa sababu hana kivuli cha kugeuka. Ndio maana nasema mimi Mungu sina upendeleo kwa kizazi fulani kwamba hao ni wapendelea. No, I am a center, nakaa hapo hapo. Kwa yeyote anayetafuta kwenye majira yoyote, kwa nchi yoyote, kwenye taifa lolote, atakaponitafuta kwa bidii ataniona. Ndio maana Mungu anasema sigeuki geuki. Nilipoelewa huu mstari nikasema shetani imekula kwako, lazima mimi nimbarikiwa, maana Mungu habadiliki, nitamtafuta, maana ni yeye yule jana na leo na hata milele. Habadiliki, habadiliki, habadiliki. Kanisa. Hakuna watu wengine, nyakati za akina Paulo, we acha yule Mungu, nyakati za akina Elia, acha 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 acha, nyakati za wewe. Hii hayo ni mawazo yako. Wakati wako ni huu wa kumdhihirisha Mungu duniani. Piga kelele Mungu kuwa. Nimewaambia nikawaambia watakatifu, jiponye na hali ya ubaili katika kuueneza ufalme wa Mungu. Unataka Mungu aachilie financial breakthrough, achia moyo wa ubaili. Kuna watu watakao kwenye umaskini mpaka wanaenda mbinguni, sio kwa sababu Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu ili uenee lazima watu tutoe, lazima tutoe. Tunataka sasa hivi, nilikuwa naambia watu ile spika yetu tumepeleka kule Kidela, tulikuwa tunahubiri nayo. Sasa hivi tunahitaji spika nyingine. Ili spika ije, hatuko kwenye maombi. Riko chaka, rekeseke, rimo chaka. Achilia spika, achilia spika. Ni hela. Ni hela. Unashika mfukoni, Bwana anategemeza hapa. Spika ije. Unaweka, panda kitu kizuri kwa Bwana. Panda mbegu njema. Unaweka 50,000, Kadri Mungu anavyokujalia, unaweka 100,000, unasema tunataka kitu fulani cha Mungu kitendeke. Wapendwa, tuko hapa duniani kwa muda mfupi, lakini mambo tunayoyafanya ni ya umilele. Tusiwe watoyo. Bwana asifiwe. Tuwe na akili katika Mungu. Tunaposema tunataka tufanye kitu, tunakifanya. Injili iende mbele, lazima iende, lazima iende. Bwana asifiwe. Lazima watu wahubiriwe. Lakini tutafanyaje? Lazima tuupende ufalme wa mbinguni, tupende wengi waingie. Lakini hiyo ni sehemu mojawapo ambayo ni mbaya sana kwa watoto wa Mungu. Kwa nini nchi kama Marekani imebarikiwa? They are givers. Leo hii tunasikia Korea imebarikiwa, iko kwenye nchi bora 10 duniani, bora zilizo na maendeleo. Wale watu wana moyo wa ajabu sana. Yaani nilikuwa namueleza mzee wa kanisa, akasema wale watu, nimejenga makanisa yanayozidi 20, karibu 30 makanisa. Unakuta mtu, unajua Mungu aturehemu, sijui ni Afrika au Tanzania, Mungu aturehemu. Unamwombea mtu anaponywa na kansa, ilikuwa inammaliza kansa, hakuna uponyaji kansa, Mungu anamwekea mkono, nimeona hapa pa kansa inapona, anarudi. Yani mwingine hata kwa Mungu haja hata kumshukuru. Mwingine akija, wapendwa, namshukuru Mungu, yani Mungu ameniponya, kansa ameniponya, jina la Bwana libarikiwe. Yani anakuwa na ushuhuda kama wa Lazaro baada ya kufuka. Sioni mahali popote Lazaro alichokufanya kwa Bwana baada ya kufuka kwake, sioni zaidi ya dada yake tu. Yaani dada zake walikuwa na shukrani kwa Mungu mpaka wakatoa yale maramu, mpaka Yesu akasema hizi sadaka walizonitolea mimi hazitakumbukwa kila mahali injili inapokuwa inahubiriwa, kila sehemu. Tunamtaja Mariamu aliyekwaga kibwetere sijui cha mafuta ya rama, yaani nini, yaani tunamtaja hata hapa Tanzania, kila mahali anataja, kwa sababu alisema huyu jamaa amefanya kwa ajili ya maandalio ya nini, ya maziko, amenipaka marama. Sasa wewe una kitu chochote cha kumpaka Yesu akanukia? Maana tunapompeleka huko Yesu, Yesu ananukia. Hapa leo tumemvaa Yesu. Unajua unaweza ukavaa koti ambalo lina perfume usinukie. Tukimvaa Yesu tunanukia ufalme wa Mungu. Haleluya! Njoo mwinjilisti wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia, angalia anavyopendeza. Sasa yeye asingekuwa ameambiwa na mtu habari njema, angekuwaje? Hivi huyu nafikiri kama angeingia baa angekunywa bia ngapi? Yaani wewe umuone kimo chake hapa, akirudi nyumbani hiyo nyumba ingekalika. Yesu ni mwema. Wako wengi wanateseka, lakini kama tunaupenda ufalme wa baba yetu, lazima tuwe na mind. Mungu akikujalia ukafanya kazi, kitu cha kwanza lazima uwaze kwenye ufalme wa Mungu nitaparticipate vipi kupanua ufalme. Na kwambia hata kama mpendo wangu huna kazi, anza kusema kama Ana, Mungu ni mfanyabiashara. Mungu, Ana ameomba, ameomba, Mungu naomba unipe mtoto. Nini? Mungu akasema nikupe watoto, yani kwa ajili ya faida yako tu ujifurahishe. Alipobadilisha maombi, Mungu ukinipa wa kwanza tu, wa kwanza tu, naipanda mbegu yako, na mpanda awe mtumishi. Siku hiyo hiyo ameenda amepata mimba. Kuna vitu tunaomba vibaya kwa sababu ya tamaa zetu, na tunachukua muda mrefu. Mungu natafuta, Mungu akiangalia hivi nikupatie kazi, mimi na faida gani na hiyo kazi? Unapanuaje ufalme wako? Kuna wengine kabisa mambo ni magumu kwa sababu hana wazo lolote, anajua wanadamu ni wachoyo. Yaani mwanadamu ana roho ya uchoyo hata kwa Mungu. Yaani tunakuwa kama yule mtoto aliyekuwa na mikate mitano na samaki wawili. Kama asingempa Yesu, wale watu wangekufa na njaa. Ndivyo hivyo tunakamatia samaki wetu, mikate yetu mitano, samaki wawili, watu huku wanakufa na njaa. Yesu anasema nilete hiyo mikate. Yaani una maisha yangu, maisha yako ngoja yaje yaishi. Una kitu hata ulichokikamatia hauoni. Kila mmoja atasimama mbele za Bwana. Asema, nilikupa, ulinifanyia nini?
Hii ni biashara ya ufalme. Ulifanya nini? Ah, bwana unajua you know Jesus. Hakuna you know Jesus. Hakuna, kila kitu tutatoa hesabu. Hapa tumewekwa baada ya kuokolewa, we shall be accountable. Kila kitu. Wewe sasa hivi wewe umeaminiwa tu. Umeaminiwa. Afya yako umeaminiwa, yani umeazimwa. Hela yako umeazimwa, chochote umeazimwa, maisha ulionayo umeazimwa. Kuna siku aliyekuazima atasema nilivyokuazima nirejeshe. Anakuta vyote ulitumia, huna kitu. Fungu la 10 hauwezi ukamtolea. Watu wanakufa kwenye dhambi. Sadaka ukitaka kumtolea, ukigusa huku ukaona ni 10,000 alafu 2,000 imechomeka, roho inapasuka. Unarudisha 10,000, unatoa 2,000. Hapo unasema toa, okay, sadaka yangu. Mungu anacheka. Sema mdhambi wewe, mdhalimu. Fai kwenye ufalme. Yaani uwazi kwenye mambo ya ufalme. Ukiokoka nakwambia mitume wasinge, ndio maana kanisa lilihubiriwa. Na ndio maana mchoyo wa kwanza aliuawa, Anania na Safira. Watu wanasema tu upanueje ufalme? Huyu anaenda anauza nyumba, huyu anaenda anauza kiwanja, huyu anaenda anauza nini. Wanasema mitume tuueneze ufalme. Biblia inasema Yerusalemu ikatikiswa, wakawaangalia hata waliokuwa wana uhitaji wakawasaidia, kanisa likawa na afya. Lakini leo tuko watu hapa 100, tukipiga mbiu tunaenda Morogoro tu hapa. Jamani, twende Morogoro tukahubiri Injili. Mchungaji, sasa hali ni ngumu. Lakini katikati wiki haijaishi, lazima umeshatumia 5,000 kwa ajili ya vocha. Vocha haifungukiwi, lakini mambo ya Mungu hayo nini? Jamani, tuwe na akili, tuwe na akili, tusije huko kanisani, tuwe na akili, tumia akili vizuri. We need to be knowledgeable, smart. Unakuwa smart kwenye mambo ya Mungu. Kwenye mambo yako, yani wewe hauko smart. Hii ni laana. Mimi nasema Yesu alishachukua hali zote, lakini kanisa likaa. Hatuwazi juu ya watu, hatuwazi juu ya roho za watu. Tukikaa hatuwazi. Tafakari vizuri mpendwa. Haleluya. Ni agizo tuliopewa, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Haya mambo mengine, Anania na Safira kwa sababu walikuwa na roho. Yaani wakiangalia sio wanapiga mahesabu. Sasa ninauliza, sasa Anania na Safira hayo mahesabu waliowe, kwani kile kilichobaki nyumbani nani alikila? Nani alikila? Hivi kweli kwa Mungu angefanya kama walivyokusudia, Mungu angeacha kuwabariki? Mimi sikwambii mwambie mwenzako, jiambie mwenyewe, achana na choyo. Hebu sema uzima wa mtu hauko kwenye vitu mtu alivyo navyo. Jisemee mwenyewe, achana na uchoyo. Mtumikie Yesu. Biblia inasema watu wanawake wakamtumikia Yesu kwa mali zake. Ikiwa ni Yesu watu walifanya pamoja nao. Afu Yesu aka mpaka majina yao yakaandikwa. Nakwambia hii tuko kwenye business. Amina. Tuko kwenye biashara. Wewe yani lazima tutie akili zetu. Yaani tujue kweli kabisa mwaka unaisha, lakini kwa Mungu nimewekeza kivipi? Kwa mbingu nimezitikisa kivipi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama, Mungu akubariki. Unatembeza huku unauza huku. Talanta hiyo. Kuna wengine hawana miguu. Sema Mungu umenifanikisha hiki, nakupa hiki. Hiki ni cha kwangu. Yesu anasema mtumwa mwema mwaminifu. Unachokifanya lazima ufanye ukijua Mungu ana sehemu yake. Usipojua kutenga vya Mungu, vyote ni vya kwako. Haujui kutenga vya Mungu na vya kwako. Vyote, uzima wako hauko kwenye vitu. Uzima wako unatoka kwa Kristo Yesu. Jifunze na watoto wako, wafundishe mapema. Ndio maana Ibrahimu alimfundisha Isaka, Isaka akamfundisha Yakobo. Mungu nilipokuwa nasoma kitabu akasema mtaona, anawaambia wana wa Israeli, mtamuona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wameketi kwenye ufalme. Nikasema do, Yesu kama alihakikisha wameshafika kwenye ufalme wake. Nasema jamani, hapa kuna kazi.
Yaani ni raha. Yesu anastoria, anawaambia mtamuona Ibrahimu siku hiyo na Isaka na Yakobo kwenye ufalme wa Baba. Wale watu walikuwa ni watu wanajua kutumikia ufalme. Leo sisi ni matokeo uzao wa Ibrahimu. Jifunze kwa baba yako na mama yetu Sara na Ibrahimu na hao ndio wazazi wetu wa imani. Na Yesu ametoka kwenye uzao huo. Na Yesu akatuonyesha mfano, katoa pale msalabani, alitoa kila kitu ili wewe uokolewe. Huu msalaba unapokuwa unaingia kanisani, unakwambia Yesu alisema nilitoa kila kitu, kila kitu mpaka uhai wako. Lakini wewe cha kwako tu, sio uhai hapo. Biblia inasema watoto, jiangalie usije ukaanza kuabudu sanamu. Unaweza ukaanza kuabudu vitu, ukaanza kuabudu hiki, yaani vimekushika moyo. Toka kwenye hali ya usanamu. Shika vitu vizuri, unamletea Mungu. Unamwambia Mungu, hii ieneze kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako.